Ndani yako hiyo hiyo ndo ifuatishe. Usisikilize nani kakwambia huwezi, usifuate ushauri wa watu wengi. Wakati mwingine anza wewe, alafu onyesha watu kwamba maajabu yanatokea kwako. Na ndio maana tumeleta hapa watu wa sekta tofauti tofauti, wenye uwezo tofauti tofauti, wenye kueleza mambo tofauti tofauti, ili kukuambia kwamba dunia ni kubwa, dunia ni pana ya mwanamke, na pale ulipo unaweza ukawa chochote unachotaka kukifanya. Lakini wewe pia unaweza ukawa sababu ya mabadiliko. Usisubiri mtu akubadilishie kitu, wewe kuwa sababu ya mabadiliko. Inawezekana kabisa kwa mtoto wa kike, inawezekana kwa mwanamke, inawezekana kwa binti. Na leo hapa studio, msikilizaji wa Magic FM, kupitia BUSATI yetu tunaye mwanamke fundi kwa jina anakwenda kama Nice Munisi. Nice Munisi yeye mi namuita Miss Kiongozi huyu kwa sababu nimezungumza naye hapo kabla, nimegundua kwamba kuna uongozi katika damu yake, na ni kitu ambacho amekiona, anakifeel, kinamsukuma, kinampa shida, yani kinamtesa, na mpaka afikie malengo yake ndo pale ambapo atatulia.
Ndani mwe.
Otherwise tutamfahamu zaidi mwenyewe, atatuelezea hapa, lakini pia ni balozi wa utalii, mali asili na utalii. Karibu sana Nice.
Asante sana Msama.
Tuanze kwenye ubalozi kwanza. Tunapozungumzia kwanza mali asili na utalii, mtu tu haraka haraka anatakiwa aelewe nini?
Tunapoongelea maliasili na utalii, tunaongelea vitu vingi, tunaongelea vivutio, tunaongelea misitu, tunaongelea mbuga za wanyama, tunaongelea milima, tunaongelea mito, maziwa na kadhalika, vitu vinavyofanana na hivyo ambavyo vinaweza kutumika kama utalii, kama vivutio kwenye nchi yetu.
Vipi kuhusiana na tamaduni, mila, desturi? Hivyo navyo ni vivutio?
Ndiyo, utaona kwa mfano kwa Tanzania, miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kutunza utamaduni wao na mila zao kwa kiasi kikubwa ni Wamasai, na utaona watu wengi huwa wanatoka hata nje ya nchi wanakwenda kujionea tamaduni, mila zao, na imekuwa ni kivutio pia.
Naomba usogelee mic. Yes,
Na wakati mwingine watu huwa wanatania, unaweza ukasema tulikuwa na watu watano na Mmasai mmoja.
Kwamba Masai yeye sio mtu.
Yaani ni zaidi amekuwa ni sasa na yeye amegeuka kuwa kivutio.
Ndio.
Mm.
Kwa mfano kwa Wamasai, na wewe utazungumza kama balozi wa haya mambo.
Ndio.
Kwa Wamasai wametunza mila, tamaduni na mpaka wametengeneza identity.
Kabisa.
Yani mimi nashangaa wakati mwingine tuna shida ya vazi la taifa, utatusaidia pia katika hilo. Lakini tungeamua tu kutumia Kimasai kama vazi la taifa ingekuwaje labda. Hivi bado tuna changamoto kwa Wamasai, pamoja na kwamba wametunza mila na desturi, lakini bado kuna changamoto na mila kandamizi na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Tunafanyaje tunafanyaje kuweza kuondosha zile mila kandamizi lakini kuendelea kubakisha ile alama kama ya kabila lile?
Ya, kwa mfano kwa kuwa tumeanza kuzungumzia hiyo, ni kweli Wamasai ni moja ya kabila ambalo limefanikiwa kutunza na kuendelea kujipambanua kwenye mila na desturi yao, hususan kwenye mavazi, hata namna ya maisha yao wanavyoyaendesha. Lakini wamekuwa na changamoto kwa sababu ziko mila zao nyingine ambazo zimekuwa si nzuri. Kwa mfano swala la ukeketaji kwa wanawake, hiyo ni mila ambayo kwa kweli haikubaliki, na tunatumia nafasi kubwa pia kuwaelimisha kwa kuwaonyesha madhara ya ukeketaji. Kwa hiyo zipo ambazo tunatamani ziendelee kutunzwa na tunawahamasisha kwamba waendelee. Kwa mfano aina yao ya uvaaji haitukeri na inawatambulisha wao kwenye jamii na imekuwa pia ni kivutio. Kwa hiyo tunawaacha wanaendelea nayo. Lakini kwenye hizi ambazo zina madhara kwenye afya, na tunatoa elimu ili waachane nazo, na kwa kiasi kikubwa wameanza kuelewa.
Hivi makabila mengine yalifeli wapi kuendeleza tamaduni zao kama ambavyo wamefanya Wamasai?
Nafikiri kuna watu ambao walibebwa na utandawazi, kwa hiyo umeathiri kidogo, lakini yapo makabila mengine ambayo bado wanaendelea na tamaduni zao. Kuna mfano hawa Wahadzabe, wao bado wanaendelea na utamaduni wao ingawa hatuwasikii sana. Yeah.
Sio kwa sababu elimu imewachelewa wao,
Tunaweza kusema hivyo, lakini wapo Wahadzabe ambao wamesoma, wapo Wamasai ambao wamesoma.
wameshindwa kubadilisha jamii zao kutokana na usomi wao. Unaleta vya kisasa unaviingiza, jamani ni hivi, sio hivi.
Ndio maana tunasema Tunapokuja kwenye swala hili la utandawazi, tunapopata bahati ya kupata elimu na kuelimika, wao wamechagua kwenda kuisaidia jamii yao kuondokana na yale ambayo yanawasababishia madhara au matatizo yanawaathiri kwenye uchumi, kwenye afya na kwenye vitu vingine, lakini yale ambayo hayana madhara na yanawasaidia kuwatangaza na kuwaongezea kipato, wameona waendelee kuyadumisha.
Nice kama Nice, balozi wa masuala ya utalii na maliasili na utalii. Shughuli zako ni nini?
Shughuli zangu kubwa ni kutangaza utalii wetu na maliasili tulizonazo.
Unatumia njia gani na unawatangazia kina nani?
Nawatangazia watu wote, na ndio maana ni balozi wa maliasili nchini. Kwa hiyo sijapewa tabaka fulani kwamba ni kwa ajili ya watu fulani, ila nina jukumu la kutangaza sehemu zote ndani na nje ya nchi. Na natumia pia social media kutangaza, lakini na kama hivi ambavyo nimepata nafasi ya kuzungumza na kuwa naweza kuzungumza na kuelezea kuhusu utalii na maliasili hapa nchini, lakini pia huwa nahudhuria matamasha, makongamano, naeleza, natembelea vyuo, mashuleni, nawafahamisha kuhusiana na utalii. Lakini ninapopata bahati ya kukutana na wageni pia nawaeleza kuhusu utalii wetu tulionao hapa ndani na maliasili zetu. Hivyo.
Ulipataje hiyo sifa? Kwa sababu tumezoea kuona kuna kina Miss Tourism, unasikia kuna kitu kinaitwa Miss Tourism, yule ndo anakuwa ambassador wa mambo ya utalii. Wewe ulitokea wapi?
Ya, ni safari ndefu ya mimi kufikia kuwa balozi wa maliasili na utalii. Naweza kusema wakati umeanza kuzungumza kwenye kipindi chetu leo cha BUSATI, umetoa utangulizi wa kwamba mwanamke ajitahidi kutembea kwenye ile sauti yake ya ndani. Kwa hiyo mimi niliisikia sauti yangu ya ndani, kuna vitu ambavyo mimi navipenda mimi kama Nice. Yaani kuna vitu navipenda, kuna mambo ambayo natamani kuyafanya kwenye jamii, na niliamua kutembea kwenye hayo. Napenda utalii na maliasili, napenda kutembea, napenda kusafiri, napenda hivyo. Lakini sasa huwezi ukawa unatoka kusafiri, kutembea, huna destination. Lazima utafute sehemu ambayo unataka kwenda, unaenda kufanya nini? Lazima uwe na lengo, yani sio tu unaenda. Kwa mimi nilikuwa napenda utalii. Nikaanza kufanya utalii kwenye maeneo yaliokuwa yananizunguka kwa kuvijua vile vichache ambavyo ninavifahamu, lakini pia kwa kusoma pia kuhusiana na utalii. Na nilipata bahati kama nilivyokuwa nimeeleza awali asubuhi ya kufanya kazi na hizi balozi. Kupitia kule nilikuwa naweza kuona wenzangu wani kwenye nchi nyingine wanafanyaje wao kuhusu utalii wao. Kwa kutokea hapo na mimi nikaamua kuibadilisha ile taswira kuileta kwenye nchi yangu. Na moja ya vitu nilivyokuwa navifanya ni kuwahamasisha wao kwenda kutembelea sehemu zetu za utalii. Na nilifanikiwa kwa sababu wapo, ukijaribu kuangalia hata kwenye akaunti yangu kuna Wachina ambao niliwashawishi, walipanda mlima, tulipanda nao. Kuna sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo tumekwenda kwa kuwahamasisha. Lakini pia mimi hii niliitumia kama fursa ya kuweza kunisaidia kwenda kufika maeneo mbalimbali, kwa sababu sikuwa na kipato cha kutosha kutembelea maeneo yote ambayo nimepata bahati ya kuyatembelea. Lakini kwa kuwa nakuwa najua location, najua ni sehemu gani, nikiwashawishi wale, zile gharama wanalipa, wananilipia na mimi pia ili niweze kuwapeleka. Kwa kupitia huko nikawa naendelea kujua vivutio vingi na kutembelea maeneo mengi zaidi.
Kwa hiyo hicho kikawa kigezo kimoja hapo. Ulienda pale Wizara ya Maliasili, jamani mimi nafanya 1 2 3 4 5, ndio jamani naombeni ubalozi. Mmeona nimefanya yote haya. Mpaka hamnioni tu.
Hapana.
Sasa nataka hicho kipengele mpaka cha ukawa umeteuliwa sasa. Walikuona, ulipeleka maombi. Kuna watu wanafanya guide huko kwenye nani, kwenye
Ni sahihi.
Wapo wanajua, wanaleta, labda tunataka tu tujue yako kanjia yako tukatumie na sisi.
Ya, mimi Salma sikuwahi kuomba kuwa balozi. Sijawahi kuomba. Ila maisha yangu niliyoyaishi yalikuwa maisha ya ubalozi.
Okay.
Yaani nimekuwa nikitangaza vivutio na nikitembelea hizo maeneo za utalii, vivutio vya utalii nimetembelea kwa juhudi zangu binafsi, lakini kwa namna ambavyo nilikuwa nashawishi Wachina wengi wamekuja wametembelea, wamefanya utalii nchini. Na kwa kuwa nilipata bahati ya kuwahi kuwa mratibu wa kitaifa wa timu ya madaktari bingwa wa afya hapa nchini, ambao walikuwa wanakuja wanatibu bure na kutoa dawa bure. Nilipata hiyo bahati. Kwa hiyo nilikuwa na wale pia siku za weekend ambazo hatusafiri, hatuendi kufanya kazi, naambia kwa nini weekend hii tusiende Mikumi?
Ni wapi? Nawaambia ni jirani sana. Dar es Salaam kwenda Mikumi hapo ni karibu. Gharama zake zikoje? Nawaelezea, nawapatia mchanganuo, naingia kwenye Google, naangalia, natembelea website ya utalii, napata zile taarifa ninazozipata, nikipata mawasiliano naendelea kuwasiliana nao. Baadaye nikawa natafuta sasa, naingia kwenye makongamano ya utalii, nikifika kule naendelea kutengeneza network, nikapata pia bahati ya kuwakuta viongozi wa utalii, nikawa nawaeleza nini nafanya, wakawa yani wakashawishika na kile ninachokifanya. Kwao niliwashawishi pia marafiki zangu wa balozi tofauti tofauti ikiwemo Algeria, ambako nilishirikiana na mwenzangu ambaye anasoma Algeria. Walikuja watalii zaidi ya 200 hapa nchini kuja kufanya utalii, na mpaka sasa hivi bado tunaendelea kufanya mawasiliano ili waje. Kwa kile kinakuwa kitu kinawashtua kwamba he, jamani, kumbe na huyu anafanya hichi, mbona wapo watu ambao wako kwenye hizi sekta na hawafanyi hivyo. Kwa hiyo mimi ubalozi wangu ulikuja wenyewe baada ya mimi kuishi maisha ya utalii.
Okay, yani we ni harakati za mwenyewe kwa mwenyewe, chini kwa chini, huyu umekutana na unapambana mpaka uone.
Yani unapambana mpaka wakuone.
Na Nice anavyozungumza hapa utagundua kwamba anavyosema bahati haikumfuata, ameifuata. Ina maana katika safari yako ndio ukakutana na balozi, ukakutana na waziri labda. Katika safari ukakutana na, yani ina maana safari moja inaongeza safari nyingine.
Inaongeza nyingine.
Unafikiri hili ndo kukutana na mabalozi, sijui balozi yule, balozi huyu, yani umejikuta kwenye nchi, yani uko kwenye nchi tofauti tofauti, ndio kilichokufanya ufanye usomee ulichokisomea katika hatua za awali kwenye mambo ya diplomasia?
Hapana, diplomasia mimi ni kitu ambacho kimekuwa ndani yangu. Ubalozi wa utalii sio kitu pekee kilichonifanya mimi nisome masomo niliyoyasoma. Nimesoma masomo niliyoyasoma kwa kuwa ndio nina ndoto ya kuwa kiongozi, na siku moja naamini nitakuwa hata balozi wa nchi kabisa.
Ehe.
Na hivyo ndo vilivyonipeleka kwenda kusoma hiyo International Relations and Diplomacy, nikafanya postgraduate ya Law, Mediation and Arbitration, lakini nimefanya masters ya Business Administration in Leadership and Governance, kwa sababu naamini nitakuja kuiongoza hii nchi siku moja. Kwa kwenye nyanja gani sijajua, lakini najua nitakuwa kwenye level ya kufanya maamuzi kwa mustakabali ya taifa. Kwa mimi maisha yangu nilivyoyatengeneza ndio yaliyonifikisha hapa. Sikuwahi kuomba kuwa balozi, lakini namna ambavyo nimekuwa nikiishi imenipeleka kwenye kuwa balozi. Mwanzo nilikuwa na kueleza vitendo vime
Yaani wewe ni balozi wa vitendo. Vitendo yani ndio vimefanya umekuwa, yani sijui nisemeje, yani ni balozi.
yani maisha tu yamenifikia kwamba nimekuwa balozi. Yani kwenye kazi yangu najaribu kuona fursa.
Yeah.
Wakati naenda na wale wa China, kwa mfano nilitoa mfano nikaeleza kuhusu ile mbuga ya Mkomazi pale. Tulipofika Same tumefanya kazi kama siku 5, ya 6 tukapata bahati ya kuwa maeneo jirani kwa pale pale Mkomazi. Kwa tulipoenda kwa akasema mbona hii ni sehemu afu haitangazwi. Kwa hiyo kwenye akili yangu ikaklik, aha, kumbe hii ni opportunity inaweza kutangazwa. Kwa bahati nzuri nilikuja kukutana na naibu waziri wa maliasili na utalii, nimesema wakati huo alikuwa Mheshimiwa Constantine Kanyasu. Nikamueleza kwamba kuna ile Mkomazi lakini pia haijatangazwa sana, afu nimeona Wachina kama pia wanaifurahia, kumbe inaweza pia ikaja kuwa kitu kikubwa. Yeye kwa nafasi yake, kwa namna zake, baadaye leo tunazungumza ni sehemu ya kivutio cha kitaifa. Kwa hiyo fursa tunazo, tunaishi nazo, zinatuzunguka, tunashindwa tu kuzipambanua. Kwa kila mtu anaweza kufikia ndoto yake na anaweza kuwa mahali ambako hata uhitaji kuomba, watakuona.
Haki ya Mungu tena. Wacha kazi yako ikutambulishe. Sio wewe unaanza kutumia tu jamani mimi ndio Salma, mnavyoniona mimi ndio Salma hapa. Salma una nini? End of the day.
Na hapo pia kwa kuongezea, Salma anajionyesha kwamba ni mwanamke ambaye anapambana, anaangalia ndoto yake mbele. Ukiangalia ana mambo mengi ndani yake, lakini ana target yake moja tu.
Moja.
Umenielewa sijui? Lakini kuna wasichana leo hii ama wanawake ambao yeye anajikuta tu mara yuko huku, yuko huku, yani hajulikani anataka kitu gani. Anajaribu jaribu tu, japo kujaribu sio kubaya. Unatakiwa ujaribu, lakini je, ndoto yako ni nini? Wakati mwingine umezungumza hapo kwamba mimi nilikuwa nafanya tu, na washauri watu, na washawishi watu wanakuja, anajiuliza labda msichana, uliwezaje? Pesa ulikuwa unatoa wapi mpaka unafikia watu wanatoka China wanakuja huku? Kuna mtu nyuma labda alikuwa anakupa backup ya kuweza kufanya haya ambayo ulikuwa unayafanya, ama ni wewe tu unatoa pesa zako mfukoni, acha tu niende bwana, nikipata hasara fresh tu na vitu kama hivi?
Kwa kusema kwamba kuna mtu nyuma yangu alikuwa ananipa pesa, hapana.
Lakini naweza kusema hichi ni kitu ambacho nimekuwa nacho tangu niko shuleni. Nilikuwa zikitokea zile safari za kwenda labda Ngorongoro study tours, na wahi nyumbani namueleza mama, mama ananisapoti, ananipa labda zile cost ambazo tunatakiwa kuzitoa, zile gharama ananipatia, na mimi nachangia na kwenda kutembelea kule. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mazingira hayo. Lakini nilipopata nafasi ya mimi nimekuwa nikipenda kujitolea kwa sababu sina godfather.
Okay.
Mimi sina mtu wa kusema kwamba mimi nice nitarelax, naweza tu nikamwambia fulani akanisaidia akanitoa hapa.
Okay.
Kimemo.
Hapana, mimi ndo yani mimi mwenyewe ndo kimemo.
Una ki
No.
Yeah.
Sina mtu wa kusema sasa apelekewe kimemo. Ina maana juhudi zangu mimi ndo kimemo.
Ehe.
Kwa nimekuwa nikitamani kupata nafasi za kuonyesha uwezo. Nilianza kuvolunteer, nilikuwa naeleza kwenye kipindi kilichopita. Nimeanza kuvolunteer ubalozi wa Palestina. Mbali na hapo nimevolunteer kwenye taasisi mbalimbali. Mimi nimefanya mpaka kwenye Tanzania Distilleries Company kama supervisor. Kwa kuvolunteer zile unapata, umepata mwezi unafanya kazi na unaonyesha kwamba naweza kufanya. Nimefanya ubalozi, watu walikuwa wanashangaa unawezaje Palestina?
Safi.
Ehe.
He?
Yeah.
Lakini mimi niliomba hata safari ya kwenda kutembelea Palestina. Nakumbuka hiyo siku mamangu wakati namuaga namwambia mama naenda Palestina, ananiambia huko wanakufa watu mwanangu, unaenda?
Kuna vita huko.
Ananiambia mama, wewe ni mtoto wangu pekee, unataka nikose mtu wa kubaki na mama no, lakini kuna watu wanaishi huko. Kwa mimi nimeenda, yeye akiwa anasononeka, lakini nimeenda kule, nimekaa, nimejifunza, ni bonge la adventure yani. Sasa kule ndo sehemu ambako kuna Bethlehem, kuna Jericho, kuna Good Samaritan, kuna yani vile vitu kwa wale wa Kristo wanafahamu, vitu vya kiimani vingi, historia yake inapatikana kule. Kwa mimi nilipata bahati ya kutembelea huko. Niliporudi huku nilikuwa naonyesha uwezo, yani najaribu kuwa mbunifu kwa sababu unaona ile labda balozi ule watu wengi hawajui kuhusiana na wao. Kwa nawaambia balozi, kwa nini tusitengeneze utaratibu wa kuwa tunatembelea vyuo, tunaongea na vijana, ukiwapa semina unaelezea na nchi yako kidogo. Akaipenda ile. Kwa mimi sasa nikawa pale field imekwisha, nikawa nimeajiriwa sasa.
Tutarudi.
Hapo hapo kwenye kuajiriwa.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.